Picha hizo unazozitazama za msanii Alikiba, CEO wa Crown Media, lakini pia CEO wa Kings Music Record Label, sio show za Tabata wala sio show za Mlimani City wala sio show za Rock City Mwanza huko, lakini pia usijifikirie kabisa ukawaza kabisa ni show za huko Tandahimba. Lakini hiyo ni moja kati ya bonge moja la show ambayo pia mfalme wa Bongo Flava, namzungumzia Alikiba, ameweza kufanya kwenye show fulani hivi inaitwa Afro East ambayo pia imefanyika huko Canada, Toronto. Umeona, na leo ndio imefanyika show hiyo ya Alikiba. Pia DJ D Omi alikuwepo pale kama DJ rasmi wa Alikiba. So tamasha hili la Afro East ambapo pia limefanyika huko Canada, Toronto, limefikia tayari kilele cha kufungwa na kukamilisha kabisa mambo yote ambayo pia yalikuwa yanaendelea katika show hiyo. Lakini pia yule main headliner, namzungumzia msanii ambao pia alitakiwa afunge show hizi, alikuwa ni huyu huyu mfalme wa Bongo Flava, namzungumzia Alikiba. So hili ni moja kati ya tamasha na show moja kubwa sana ambayo pia tayari nimeshakwambia inaitwa Afro East, na limehudhuriwa na watu takriban 20,000 kutoka mataifa mbalimbali duniani, umeona. So baada ya wengi kukutana pale katika viwanja hivyo wakaenjoy mziki mzuri kutoka kwa wasanii mbalimbali ikiwemo Alikiba, yeye ndo akawa main headliner, umeona, na yeye ndo akawa yule tunaweza kusema anayefunga kabisa show na kuhakikisha hili tamasha ndo mara ya mwisho au ndo inakuwa siku ya mwisho. So takriban watu 20,000 kutoka mataifa mbalimbali wameweza kuhudhuria kwenye show hii. Lakini pia DJ Diomi, kama nilivyotangulia kukwambia, ni DJ rasmi wa Alikiba ambao pia alikuwepo hapo, ambao alihakikisha anapanga playlist ambayo imekaa bomba sana, na Alikiba anafanya bonge moja la performance na kuweza kuiwakilisha Tanzania vizuri kabisa huko nchini Canada, umeona. So nikimnukuu DJ Diomi, yeye amesema kuna wanaotokea Afrika Kusini, Afrika Mashariki, kelele za mashabiki zililindima kwa shangwe kubwa, umeona. So DJ Diomi, hiyo ni moja kati au hayo ni moja kati ya maneno ambayo pia aliyezungumza baada ya kumalizika kwa show hiyo. Inaonekana kabisa kwenye hii hapa show unaona Alikiba na bonge moja fulani hivi la vibe kinoma noma. Ukitazama vizuri so utaelewa nini maana yangu ninachokizungumza, umeona. So big shout out kwa King Kiba mwenyewe kuhakikisha anawakilisha Tanzania na kupeperusha bendera ya Tanzania international na kuhakikisha muziki wa Bongo Flava unaendelea kujulikana international kinoma noma, si ndio? So wewe kikubwa zaidi, wewe ni mwanafamilia siku zote wa Kiswahili TV. Kwa hapo chini kuna maandishi yameandikwa subscribe na rangi nyekundu, lakini pia bonyeza hiyo alama ya kengele ili wa kwanza kupata taarifa zote ambazo sisi tunaziweka hapa, si ndio? Kuwa karibu na Kiswahili TV ni jambo jema kwa sababu ndio sehemu pekee ambayo utapata taarifa na update zote za kiburudani, kisiasa, makala, michezo na mambo yote ambayo pia inatakiwa mfuatiliaji na mtazamaji wa Kiswahili TV uweze kuyafahamu kwa ukaribu kabisa, si ndio? Naitwa Finest Geita Finest, Mr. Code 133 Morning himself mwenyewe kabisa. Ni IG unanipata hivyo hivyo Morning himself _TZ.